Wanaongea as if wao si Watanzania, kwa sababu mgonjwa wa corona kiuhalisia huwezi kumficha. Mgonjwa wa corona dalili zake zinajulikana, atakuwa na kikohozi kikavu, anaweza akawa na mafua makali, anaweza akawa na homa, atakuwa na dalili fulani ya kutokujisikia vizuri. Kwa hiyo katika ngazi ya familia, katika ngazi ya ofisi, katika ngazi ya mtaa, kama kuna mtu ana changamoto kama hiyo, lazima jamii itamuona. Na serikali haina nia wala lengo lolote la kumficha mgonjwa yoyote wa corona. Ndio maana kila mgonjwa anapopatikana, serikali inawajulisha Watanzania ni mgonjwa gani amepatikana, ametoka mkoa gani, ili wananchi wa maeneo hayo waendelee kujihami na kujihadhari na ugonjwa huu wa corona. Sasa wale watu wachache ambao wanatafuta kiki kwa kutaka kutumia maradhi na ugonjwa hatari kama huu, mimi nashauri tu kwamba waweke uzalendo kwanza, waweke Utanzania kwanza, washirikiane na viongozi wetu wa dini kuendelea kuiombea nchi yetu ili Mungu atuepushe na gonjwa hili hatari la corona. Washirikiane na wataalamu wetu wa afya kuhakikisha kwamba wanasambaza ujumbe wa maelekezo ya namna ya kujihami na ugonjwa huu kwa kufata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Hizo nguvu wanazotumia kuchochea watu, kuzusha mambo, na washauri wazitumie kuhakikisha kwamba wanaelimisha jamii, wanawasilisha ujumbe kwa wataalamu wetu wa afya na wanashirikiana na viongozi wa dini kuendelea kuiombea nchi yetu pamoja na mkoa wetu. Asanteni sana. Kampuni ya Hanspaul kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kupambana na vita ya ugonjwa huu hatari wa corona, na wao pia wametuchangia kiasi cha shilingi milioni 10, na zenyewe pia tunaahidi kwamba zitatumika kwa ajili ya kwenda kukarabati ile jengo maalum la kuhifadhia, la kuwahudumia wagonjwa wa corona. Na uzuri wa jengo lile halitatumika kwa ajili ya corona peke yake. Hata kama ikitokea kuna ugonjwa mwingine wowote wa mlipuko umejitokeza, tutatumia jengo hilo hilo. Kipindi ambacho kutakuwa hakuna wagonjwa wa corona au wagonjwa wa mlipuko, tutaitumia kama ward ambayo ni grade 1. Kwa ni jengo ambalo litakuwa na matumizi wakati wote. Kwa tunawashukuru sana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi, tunawapelekea baadhi ya wananchi maeneo mbalimbali sabuni, tunapeleka ndoo kwa ajili ya kuwasaidia, tunapeleka sanitizer, lakini pia bado tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tuna karabati jengo maalum ambalo litatumika kwa ajili ya wagonjwa wa corona, na tayari tumeshajenga eneo ambalo ni temporary, kama kuna mgonjwa yoyote tayari ipo eneo la kufikia, lakini tumeshaanza na ukarabati wa hilo jengo maalum, na gharama za jumla za ukarabati eneo ambalo lipo Mount Meru Hospitali kama nilivyosema mwanzoni ni milioni 195, na mpaka tunapozungumza hadi jana tulishapata support ya milioni 95. Kwa leo tunafurahi kuona wenzetu wa kampuni ya Simba Trucking Company Limited ambao nao wamekuja kuunga juhudi za serikali katika mkoa na nchi yetu ya Tanzania za kupambana na ugonjwa hatari wa corona. Na leo kama tunavyoona hapa wametukabidhi cheki yenye gharama ya shilingi milioni 10. Tunawashukuru sana, na ukarabati ushakamilika. Wale wadau wote waliochangia tutawaalika kwenye eneo husika ili waende wakaone matunda ya kazi yao. Mzee Simba, tunakushukuru sana kwa mchango wako, tunakushukuru sana kwa moyo wako, tunakushukuru sana kwa kushirikiana na serikali ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba tunapambana ugonjwa wa corona na Watanzania wanabaki salama. Asante sana.
Kusaidiana na hii shughuli yetu iliyokuwa, na tuombe wananchi wote kwa jumla kujitahidi na kujihami na hii tatizo ni kubwa, na tumsaidie, tumshukuru Bwana Mheshimiwa ambayo ile Mheshimiwa RC ile shughuli kubwa ambayo anafanya kuhangaika. Tuombe Mungu atusaidie, tumshukuru na Bwana Mheshimiwa hapa. Asanteni jamani, mimi si mtu wa maneno mingi sana. Asanteni.
Kwanza kabisa napenda kujitambulisha. Naitwa Satbir Hanspaul kutoka kampuni ya Hanspaul Arusha.
Sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba ameangalia tatizo ni kubwa ya COVID-19, na sisi kama Watanzania tukiunga mkono wote kama wananchi wa Tanzania tuangalie precautions zote ya kujiprotect na hii issue ya COVID-19. Pia namshukuru sana Mheshimiwa RC Arusha, amejaribu kuweka hizi mambo za ku protect watu wa Arusha, watu wa mkoa wa Arusha na kueducate wote wananchi wetu kuhusu hii issue ya COVID-19, maana tatizo kubwa ni kwamba tukipata education ya hii matatizo tunaweza kujikinga.
Meneja mkuu wa kampuni ya Mega Beverage, jina langu ni Christopher Ndosi. Tunashukuru tumepata hii fursa ya kuweza kutoa hivi vitakasa. Lengo hasa ni kuweka mchango wetu katika jitihada za kupambana na ugonjwa hatari. Kama wote tunafahamu kama ni janga la kitaifa, kwa hiyo ni muhimu tukaweze kushirikiana kupambana. Kwa hiyo mchango wetu tumetoa hizi vitakasa ambayo ni lita 2500 kwa ujumla, na tumetoa ndoo 50 kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Hivi vitakasa tumekubaliana kwamba mkuu wa mkoa atatoa kwa kadri anavyoona, sawa, na pamoja na ndoo pia. Mapendekezo yetu ilikuwa ni lita 1500 ziende kwenye vituo vya afya na hizi lita zingine 1000 kwa kutoa na mpango wa mkuu wa mkoa.